Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Hiki ni kitabu cha Zaburi sura ya 118 aya 24. Siku ni kipindi cha mzunguko wa dunia kuzunguka jua. Bwana ndiye ukweli mkuu au pitao maumbile, ambaye ndiye muumba wa kila kitu na milele. Kuumba ni kumpa mtu hai na kumfanya ishi, ni kuumba kitu na kukipa umbo la kuwepo. Kushangilia ni furaha hai inayoonyeshwa hadharani. Furaha ni hisia ya kupendeza na ya kina, hisia ya kusisimua inayohisiwa na fahamu nzima. Siku ni kipindi cha masaa 24 yanayohesabiwa kutoka usiku wa manane. Unakumbuka kitabu cha kwanza cha Musa, Mwanzo sura ya kwanza aya ya 5. Imeandikwa, Mungu anaita nuru mchana na giza usiku, bado ni jioni na siku ya kwanza. Wakati wa masaa 24 ya siku kuna vitu vine ambavyo hurejea kila wakati. Vitu hivi ni kulala, kuamka, kula na kufa. Katika masaa 24 watu wote hawaendani na mtindo wao wa maisha. Wengine wako kwenye giza usiku na wengine wako kwenye nuru mchana. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 4, Mungu anaona nuru na Mungu hutenganisha nuru na giza. Zaburi ya 118 sura aya 24 inatuambia kwamba Mungu aliumba siku hii na kwamba tunapaswa kushangilia na kushangilia siku hiyo, na kwamba baadhi ya watu kulingana na mpango wa siku wataona wanachotaka na hakuna habari mbaya. Huu ni upande wa watu ambao wamebarikiwa na masaa 24 ya nuru, nuru nzuri ambayo tunaita bahati, na kazi zote za nuru ni matendo mema. Lakini kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 aya 7 kinasema, mimi ndimi niumbaye nuru na giza, niletaye amani na balaa. Ni mimi nifanyaye hayo, asema Bwana. Unabii wa neno unasema kwamba katika siku ya saa 24 kuna nuru na giza, amani na ziki. Kwa masaa 24 mtu mmoja huzaliwa na mwingine hufa. Mtu mmoja anakuwa tajiri, mwingine anakuwa maskini. Mtu mmoja anakula, mwingine anakosa chakula. Mtu mmoja hujenga, mwingine huharibu. Mtu mmoja anavuna, mwingine anakosa mavuno. Mtu mmoja akiona, mwingine anakufa, anakuwa kipofu. Mtu mmoja avaaye na mwingine anakuwa uchi. Mtu anatoa, mwingine anaomba. Mpango wa siku wakati mwingine unakuta una kitu na kukuacha huna kitu, au mpango wa siku unakuta huna kitu na kukuacha na kitu. Fanya vizuri kwa masaa 24 kwa sababu huwezi kubadilisha kile ambacho Mungu amepanga kwa siku. Kitabu cha Luka sura ya 11 aya ya 35 Kinamalizia kwa kusema, basi jihadharini, nuru iliyo ndani yenu isiwe giza. Muda wa maisha ya mtu ni masaa 24. Agapao ni upendo wa Mungu. Agapao ni upendo wa zabihu. Agapao ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Ubarikiwe.